And refuse to learn. Pay attention to what your father and mother tell you. These are your teachers. Their teaching will improve your character as a handsome turban or a necklace improves your appearance. Bwana asifiwe. Don't forget what I teach you, my son. Always remember what I tell you to do. My teaching will give you a long and prosperous life. Never let go of loyalty and faithfulness. Tie them around your neck. Write them on your heart. If you do this, both God and people will be pleased with you. May the word be blessed.
Mchana wa leo mimi ni principal Bukananachi Friends Secondary School. Jina ni Jane Nafula Wasike. Wazo langu moja hasa kwa wanafunzi ambao wamemaliza, ambao wanaenda kwa likizo ndefu, hili napatia wazazi kwamba hakika muda ambao watoto wako nyumbani ni mrefu, na tunaomba wazazi muwe karibu na watoto wenu. Hakikisha kila anapotoka ujue alienda wapi, na anaporudi ujue ametoka wapi. Kuwa karibu nao, mwaongoze ili muda huu watakao kuwa nyumbani tunataka warudi tena shuleni waendelee na masomo yao. Na kwa wanafunzi ambao tumewaombea siku ya leo wa kidato cha nne, Mungu mwenyewe akaweze kuwabariki, wawe na afya njema, wafanye mtihani wao hadi watakapomaliza. Wabarikiwe sana na wakazidi kumhudumia Mungu watakapokuwa wamemaliza shule. Wabarikiwe.
Wa 2024 kwa shule ya Bukananachi. Na sisi kama walimu tushawatayarisha wanafunzi vyema. Kwa hivyo mzingatie yale ambayo walimu wamewaelekeza kufanya. Mara nyingi wakati wa mtihani wanafunzi wanajihusisha na visa vya udanganyifu. Kwa hivyo tunawaambia tu kama walimu, msiingie kwa hayo mambo. Inaweza fanya mtihani wako ama matokeo yako kupata matokeo yako. Kwa hivyo wanafunzi, walimu wamefanya ya kutosha. Msilegeze kamba. Huu wakati mfupi umebaki, bado na wasihi wanafunzi muendelee kudurusu vitabu vyenu, muendelee kusoma na yale ambayo mmeweza kusoma miaka 4 kwa shule ya sekondari, muweze kupata matokeo mema. Kwa hivyo ni wakati, si wakati mgumu, nafaa kuwa wakati wa furaha ambao unafurahia unamaliza shule ya sekondari ndio ujiunge na chuo kikuu ama college. Kwa hivyo wanafunzi, huu wakati ifaa ujiingize kwa mambo ambayo inaweza fanya ufanye vibaya. Kwa hivyo tunatarajia wanafunzi wa hii shule, sisi tumewatayarisha vizuri na tuna imani kwamba watafanya vyema katika huu mtihani wao wa KCSE.
Naenda kusema ni kwa ajili ya sisi wanafunzi, haswa wasichana, tutakapokuwa katika hiki kipindi cha mtihani wetu. Naenda kuwaonya dhidi ya wasichana kuingilia mambo mengi ambayo mtakayowafanya yasiyowezesha mtihani wetu tuweze kufaulu. Wasichana nawatia nguvu kuwa wacha tuweze tukawe na lengo moja tu katika hiki kipindi kifupi, na tuweze tukawezesha imani yetu tukaweze kufanikiwa katika maisha yetu. Wenzangu waliofunga shuleni kule nyumbani pia nawahimiza zaidi muweze kuepukana na wale wasichana wengine wanayetenda maovu, na muweze mkaenenda mkachague wale marafiki ambao mnaona wanaweza kusaidia katika maisha yako. Zaidi ya yote, ukiwa kule nyumbani usisahau vitabu. Wacha kitabu kiwe katikati yetu. Ya kwanza tumweke Mungu, alafu ya pili tushughulike zaidi, kwa maana bado safari ni ndefu. Na tutakapozingatia kama wanafunzi wasichana, huku mbeleni tunaenda kuwika na kuwa vichwa pali si miguu.
Wangila, Mimi hapa ni kuzungumza namna vijana wa shule wanaweza jikimu kwa maisha yao ya baadaye na kuweza kujikimu tena pia kimasomo. Kwa kweli huku nje wanafunzi wanaenda kuyaona maneno mengi, ambapo mimi ningezingatia kwa vijana. Kwa kweli nawaonya vijana msiweze kujiunga na makundi yaliyo mabaya, ambapo wengi wao ni wavuta bangi. Kwa kweli hiyo bangi itakuja kuharibu wewe mwenyewe akili, kisha baadaye itakuharibia maisha yako ya baadaye. Ama kweli maisha yako yakiharibika, baadaye utakuja kuwa mwizi, kisha baadaye utauawa na maisha yako yatakuwa yameenda vibaya. Alafu kwa watahiniwa wenzangu ambao wameachwa shule saa hizi, naomba tu mkaweze kuwa na ule moyo. Imekuwa ni safari ndefu, lakini kwa sasa ona ndio hiyo tuko tunaelekea tamati. Tamati isitushinde, tulianza na nguvu, acha tumalize na nguvu. Kwa haya yote nataka mkuwe na huo moyo, mkasaidiane wenyewe kwa wenyewe, mkaweze kuupasi mtihani. Na walimu tunawaambia kuwa huu mtihani nao tunaenda kuupasi mazuri, ambapo si wenyewe tumejiamini na tuna moyo kuwa tunaenda kuupasi mtihani.
Simama kwa mtu wako.
Waachilia. Si mnatabasamu kidogo. Bwana asifiwe. Nitasoma fungu kutoka Proverbs chapter 1 verse 7. To have knowledge, you must first have. Ambia Mungu akapate kukuachilia na akupe kibali.